Aliwaambia watu watukue jiwe kubwa waliweke barabarani, kisha wakae kwa kando waangalie reaction za watu, watu watareact vipi. Wa kwanza alipopita pale alipita ni prime minister. Pumbavu, shenzi huyu, ningemjua huyu ningemfunga mpaka ndevu zake zikawa za silver badala kuwa nyeupe. Unaona? Prime minister akapita. Wa pili akapita governor wa sehemu ile. Mshenzi gani huyo? Mpumbavu gani huyo? Mjinga gani anafanya mambo kama haya? Lao mimi ningemjua huyu ningepiga bunduki, kamuulia mbali mimi. Fanya matendo mabaya kama haya. Watatu kapita mbunge wa sehemu ile, na yeye hivyo hivyo, toa maneno machafu. Wanne akapita MCA, sio waitwa MCA au MC? MCA. Konsela. Ile maina ya zamani matamu, haya sasa hata hayana. Konsela akapita maneno. Watano akapita mtu mwenyewe toka shamba na basikeli yake, akifika pale akalizunguka lile jiwe, katafuta gongo, kawa hujaribu kufanya nini? Kuliondoa. Wakapita wendani wake wawili watoka shamba, wakamwambia, bwana, na sisi tunataka kukusaidia katika kuondosha hili jiwe. Wakasaidiana, wakasaidiana mpaka wakaliondoa lile jiwe. Wakiliondoa lile jiwe, chini ya lile jiwe kuna barua. Ile barua imeandikwa, yoyote atakao kuliondoa hili jiwe aje kwangu mimi mfalme na haja na yeye kumpa zawadi zake. Watu watoka shamba wenyewe kutafuta riziki ya mihogo, hawakupata mihogo, kupata barua waitwa na mfalme, wakaenda kwa mfalme. Nyinyi ndio mmeondoa le. Askari wameshaleta ripoti, tumewata watu watatu wa shamba, wa shamba watatu sio hiyo, wa shamba watatu ndo uliondoa lile jiwe. Alipita prime minister akasema kadhaa, akapita fulani akasema kadhaa, akapita fulani akasema kadhaa. Mfalme akasema, kuanzia leo wewe utakuwa waziri wa kadhaa, wewe utakuwa prime minister, wewe. Si twatafuta watu wenye suluhisho, tutafuti watu wa lawama tu, lawama tu. Si twataka watu wenye kuleta suluhisho kwa watu. Na hii begi lako tukua zawadi senti. Shamba badala ya kufanywa shamba la kulima mihogo likamezwa miasmini na nini, kuketi wenyewe bustani. Kwa hiyo twahitaji suluhisho. Ukija wewe ukilaumu kwenye komenti hautoleta maendeleo, hautoleta mabadiliko. Sema hili haifai, ifaao ni kadhaa na kadhaa na kadhaa. Hivi wapoteza kuelekeza ni mwambie mtu huko siko kibokoni, na hukumwambia kibokoni mwapi, ndio umemweka wapi sole mtu? Simwate angalau mwenyewe ayuwa kibokoni kule. Lakini wewe mwambie huko si kibokoni, kibokoni ni huku. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atufikishe inshallah, tufikie siku ya Arafa na atutakabalie tutakayokuyafanya, na atufikishe siku ya Idi inshallah, tujalie minal aidina minal faizina, na kila atakayekuweza kuchinja achinje, na basoweza Mwenyezi Mungu atawapa thawabu za kichinjo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alichinja akasema, huyu ni kwa kila ummati wangu asiweza kuchinja, mmemchinjia. Ya salam, hakuna kichinjo bora kama hicho. Sema mimi nitachinja wangu, chinja wako, lakini mwambie Mwenyezi Mungu na kwa ule wa mtume pia nataka. Hakuna kichinjo bora kama kile uchinjwa na mtume. Sasa wakati mtume alipotinda, wale ngamia walikuwa kila mmoja akileta yeye shingo yake, kila mmoja ataka kutindwa na mtume. Allahumma salli ala sallam. Ayuenda kutindwa, lakini tatindwa na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumswalieni mtume. Adhani.